Habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo ipo karibu nanyi kuwaletea masomo, makala, simulizi na elimu mbalimbali kuhusu nyota na maumbile. Kama ilivyoada, leo tuko hapa karibu nawe kukuletea utabiri wa nyota katika siku ya Alhamis ya tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa miongoni mwa wadau wetu wanaofuatilia masomo yetu. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili uweze kusikia utabiri wako. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, inaonekana unapingana na mabadiliko ambayo yanaendelea kukutokea. Acha hofu, hiyo ndiyo njia muafaka ya kujiinua kimaisha. Yakubali hayo mabadiliko yaendelee kutokea. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, licha ya nyota yako kuwa imeumbwa na tamaa, haupaswi kujisahau na kuziendekeza hizo tamaa. Tunakushauri kuongeza umakini na kuwa mwangalifu zaidi. Vile vile haupaswi kumkumbuka mpenzi aliyekuacha, maana hana faida yoyote kwako. Cha msingi zaidi ni kupunguza tamaa za dunia, na ukifanya mambo kwa uangalifu zaidi, basi maisha yako ya mapenzi yatabadilika na utakuwa mtu mwenye furaha daima. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, inaonekana njia yako inayofuata imekaa vizuri. Tunakushauri kutopokea ushauri kwa watu, kwa maana utapotoshwa. Lakini vile vile inaonekana utasalitiwa. Hivyo basi, ili kuepusha hilo, tunakushauri kufanya mambo yako kivyako vyako. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe unapaswa kuwa mvumilivu kweli kweli. Hii hali unayoipitia ipo siku itakwisha na utapata suluhu ya matatizo yanayokuandama. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, utabiri wa nyota leo unakuhimiza kuwa mwangalifu zaidi, hususan kazini kwako au kwenye biashara zako. Wafanyakazi wenzako au wafanyabiashara wenzako wamepanga njama za kukufanyia hiana kwa sababu wewe umeanza kufanikiwa. Hivyo basi wanataka kukuvuruga. Hata hivyo, ukiwa makini utafanikiwa kuiruka mitego yao yote. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha unapaswa kuwa na misimamo thabiti katika upande wa mahusiano. Kitendo cha kuyumba au kuyumbishwa, hii itakufanya upotee kabisa katika swala la mapenzi na kujikuta umeingia kwenye mtego usiokuwa na njia ya kutokea. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, leo utafahamu kuwa wagombanao ndio wapatanao. Hata hivyo, kwa hali ilivyo hivi sasa kuhusiana na ugomvi uliokuwa nao katika siku za hivi karibuni, kama magomvi hayo yanaendelea, basi unahitaji mpatanishi. Mtafute mtu atakayekupatanisha wewe na huyo mliyegombana. Lakini kama mlipatana wenyewe, basi kwa hakika hilo ni jambo bora sana. Jambo la msingi zaidi tunalokushauri ni kutunza sana siri zako. Hakikisha kuwa siri zako hazivuji kwa watu. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, tunakushauri kufanya mambo yako kwa kukadiria katika swala zima la mapenzi. Jitahidi sana kuondoa kikwazo kilichopo katika mahusiano yako, maana kinyume na hivyo haya mapenzi yatakutia uchizi. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, maisha kwako si magumu sana kama unavyofikiria. Kuna wengine wanapitia mambo mazito na makubwa kuliko hata wewe. Kuna wengine wanapitia mambo mazito na makubwa kuliko hata wewe na ni wavumilivu. Zipo dalili kuwa mambo yako hivi sasa yatakuwa shwari, kwa sharti kwamba uache kulalamika na uongeze bidii katika kazi.
Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pink ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuongeza uaminifu, lakini vile vile kuhakikisha kuwa unafanya mabadiliko makubwa katika mlolongo mzima wa maisha yako. Ili kuongeza baraka katika mfumo wa maisha yako, unahitaji kujitunza zaidi na kuongeza umakini, kwa maana ya kwamba unahitaji kuwa mtulivu na kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke umekuwa na dalili za kutaka kusaidiwa na watu katika kutatua matatizo yako, lakini uhalisia ni kwamba ni ngumu sana kumpata mtu, kwa maana wengi wamekuwa wakikupa ahadi halafu wakipotea. Ndugu, marafiki na jamaa wa karibu wamekuwa wakukimbia na hawatarudi kwako mpaka wahakikishe umefanikisha kutatua shida zako. Lakini hali hii yote inatokana na maovu na machafu uliyoyafanya zamani. Lakini kuwa na subira na umtafute mwalimu akufanyie dua nzito ya kuvunja nguvu ya hayo mambo ya zamani ili uweze kukaa sawa. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke tunakushauri kusahau mambo yote ya zamani, ikiwemo pia mpenzi wako wa zamani. Panga mipango mipya ili maisha yako yaweze kwenda mbele. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Ili mambo yako yaweze kwenda vyema katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kufanya mambo yako kwa peke yako. Utabiri unaonyesha kuwa umezungukwa na watu ambao kamwe hawakusaidii kwa chochote. Hivyo basi si lazima kuwa nao karibu au kuwashirikisha katika mipango yako. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, kumekuwa kuna kundi kubwa la maadui ambao wanayafuatilia mahusiano yako ya kimapenzi. Nia yao kubwa ni kukuona wewe ukimkosa huyo mpenzi uliye naye au kuvunja kabisa mahusiano yenu. Ili kuwakwepa hawa, jitahidi zaidi kuto kusimulia mambo yako yanayohusu mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, tunakushauri kupunguza ile hali ya kuwaamini sana watu. Kiuhalisia ni kwamba watu hawaaminiki vya kutosha, na wewe umekuwa ni mtu ambaye unaamini sana katika watu. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kujitenga sana na mambo ya watu, kwa maana kuna watu bado wana kisasi na wewe, na ukilegalega kwa hakika watakuingiza kwenye mtego wao. Utabiri wa nyota unaonyesha kuwa hivi karibuni utapata marafiki wapya. Hilo ni jambo bora, na tunakushauri kuachana na marafiki wa zamani, kwa maana hawana wema kwako. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, ile bahati mbaya inayokuandama kwenye mahusiano ya mapenzi inaonekana bado ipo. Kumekuwa na mifarakano na kutokuelewana baina yako na mwenza wako. Ila tunakushauri katika siku ya leo ya Alhamis ni siku bora sana ya kutafuta suluhu baina yako na mwenza wako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, inaonekana kuna mambo ya kifamilia uliyokuwa ukiyafuatilia na yakakwama. Nikwambie kuwa hivi karibuni yatafanikiwa. Katika kipindi hicho ambacho ulikuwa ukishughulikia hayo mambo, ni bahati tu haikuwa upande wako. Hebu jaribu sasa, utaona maajabu. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mshale unapaswa kuacha kabisa ubabe ambao umekuwa ukiuendekeza katika mahusiano. Hii si tabia njema, kwa maana ubishi na kiburi chako kunasababisha kutopatikana salama na amani katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi unajikuta unaingia matatizoni kutokana na ubishi wako wa kujifanya mgumu sana katika kuelewa mambo, hususan kupatana na wenzako. Hiyo siyo tabia njema, kwa sababu unawaudhi wengi. Badili mienendo yako na milango itafunguka kiasi cha wewe kutoamini kitakachotokea. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako.
Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, zidisha imani kwa mpenzi wako. Muamini licha ya kuwa una wasiwasi naye, lakini hana lolote baya atakalolifanya kwako. Na endapo utaendelea kumfikiria vibaya, hii itasababisha kuingia kwenye matatizo na magomvi makubwa. Tukiitazama nyota ya 11 katika mpangilio wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, inaonekana leo utapokea shutuma kutoka kwa mtu wako wa karibu. Atakuletea malalamiko kwa kusema mambo ambayo kwako utayaona kama ni makosa tu. Usiyapuuzie malalamiko hayo, kwa sababu hakuchukii, bali anajaribu kujiweka karibu na wewe na kukukumbusha majukumu yako. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo unaweza kujikuta machozi yanakutoka kutokana na mahusiano yako ya kimapenzi. Lakini haya yote yanasababishwa na wewe kutokana na kutokuwa mwangalifu na kuipa nafasi tamaa ambayo imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki bado upo kwenye wakati mzuri sana wa kufanikisha majambo yako. Dalili zinaonekana nyota yako imeng'aa na upo karibu kuyafikia mafanikio. Cha msingi zaidi ni kuwa na subira katika mambo yako na kuacha pupa. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yenu yamepitia migogoro ya hapa na pale katika siku za hivi karibuni. Kinachowaponza ni midomo yenu. Hakuna ambaye anatamani kuwa chini ya mwenzake. Hebu jaribu basi wewe kujishusha ili mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, nikutakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na ya baadaye. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.